Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer simnamsani kwa ramsa ya Kiislamu. Baada ya ramsa, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumungira rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vino haluse simneterani somo da kudaha kuvuza au kurudisha nguvu za asili. Kurudisha nguvu za asili au qurbi, maono. Maono au qurbi wongwa ugaluke naye, ugaluke kwamba witabibu, ugaluke wi mganga, ugaluke wi mtu wa kawaida. Kwa sababu gani? Ni ufalme wako kwa ujumla. Ni ufalme wako kwa ujumla. Kwa sababu we kaneva ufalme wako ni mbovu, haukudaha ukamanya ndihi dihie, ndihi jedi, ndihi ukupaswa kujamanya, ni dihi ukupaswa kuleka. Kwa kawaida mwanadamu yose uja ni lazima agaluke apata njozi, sozi. Na zisozi zo nizo zikudaha kukwinha muongozo. Wamwenga wadaha kuzitafsiri, wamwenga hawadahire kuzitafsiri. Ila uko jero hachiuko. Jero chihano jinsi ya kuvuza nguvu zako za asili, ufalme wako wa asili au qurbi. Chonga chivuze vi? Inshallah. Chongwa chihake mazi. Chinahaka mazi chinajika, chisole wesi. Chinasola wesi. Chongwa chiduke Sunnatul Haja. Baada ya kuduka Sunnatul Haja, ongwa ujamanye istighfara, umombeze msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya aho, wongwa ulete nyiradi au usome dua zikutongera. Dua ya kwanza ni Ayatul Kursiyu, wongwa uilete mara 313. 313, naona di tasbihi yetu lino nijo 313. Mzunguko uno ni 300, alafu ino hano ni 13. Wongwa ulete mzunguko huo, Ayatul Kursiyu mara 313. Baada ya aho, wongwa ulete la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 41. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Baada ya aho, wongwa ulete Suratul Fatiha 41. Alafu ulete Ikhlas mara 7, Falaq mara 7, Nasi mara 7. Na baada ya aho, numswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000. Mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000 kwa swala yoyose ija ambaye ni rahisi kwako. Idua ino wongigwa uijamanye muda wa siku 7 mpaka siku 30. Ndani mwe siku 7 kaneva unaona kwamba nguvu zako za asili zuya kale, wadaha ukaleka ukajamanya shughuli nduhu. Ila kaneva inagauka bado yada ikonekana kuna makosa mengi ujamanye ambao ya balange nguvu zako za asili au qurbi yako.
Kwa hiyo uungigwa uendelee mpaka siku 30 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.